Sasa mwambie bosi bwana, mimi leo sitafika mzigoni bwana. Pata dharura kidogo. Jana mzigo wa nyana mwanangu, nimechoka mpapo zote nyanga nyanga. Nakutegemea wewe bwana, wewe ndo mpango mzima bwana, nilindie bwana ndugu yangu. Hata kama mtata sinamsomesha tu mwanangu. Sasa ukishakumwambia usisahau sasa kunijulisha kama fresh imetiki fresh mwanangu, maana mimi nataka nitulie wangu leo. Nakutegemea. Vipi nani yule kile kinani kile chembamba chembamba vipi kimekuja? Kimekuja? Kama umetupa simu yangu.
Unaona simu? Kwa hiyo nilivyokuwa nakuulizia ndani, umekimbia ndani umekuja nje. Kwa hiyo umeona nje mimi napanda ndege. Umeona kutoka ndani kuja nje napanda ndege. Ulikuwa na maana gani jana kukumbatiana na yule msichana mmeshikilia na kiuno? Ulikuwa na maana gani kunizalilisha kule mtaani?
Taratibu basi unatembea chipping bwana, unatembea chipping bwana.
Usiniambie taratibu, usiniambie chupio, sijui usione mimi kama sina akili, mimi nakuheshimu tu ujue. Nakuheshimu. Mimi nakuongea nawe ndani, unakimbilia nje unakuja kuongea na simu. Unaona mimi sina maana, si ndio? Nakuuliza hivi, mimi nataka unipe jibu. Yule msichana mlikuwa mmeshikiliana jana kiuno ngingi ngingi ni nani?
Kama huwezi kuongea taratibu mimi naondoka bwana. Nikwambia taratibu unatembea chipping.
Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Kwenda wapi? Kwenda wapi? Kwenda wapi? Yaani mimi umenikosea na kuuliza unasema unaondoka kwenda wapi? Kwenda wapi mume wangu? Kwenda wapi? Na mimi ndo mkeo niko hapa nakuuliza. Yule uliokuwa umemkumbatia jana ni nani? Mmeenda kwenye chips nani? Nani yule? Hebu niambie, ni nani?
Nisikize mke wangu.
Nakusikiliza.
Unajua wewe unapenda sana kusikiliza maneno ya majirani. Maneno ya watu mbali mbali na mashoga zako mnafuatana kwenye sijui maupato, sijui kwenye vijora, sijui kwenye nini, kwenye jenga uza, sijui kwenye nini. Sasa sikiliza vizuri. Watu hawapendi tunavyoishi mimi na wewe. Unatakiwa ukae uelewe. Wakituona tuna damu, sisi tunakula kuku kila siku, tunaenda huku na huku, tunaacha TV letu, hatuna Jumamosi, hatuna Jumapili, kila siku tunakaa tuna relax, watu wanaumia.
Lakini sikiza nikwambie mume wangu. Wewe pale ndani nilipokuuliza usingetoka kwa hasira. Unajua mtu mkikaa kama saizi unaona ulivyonielekeza. Ukikaa pale ungenielekeza jinsi ilivyokuwa, mimi ningekasirika. Yaani ulivyotoka kwa hasira,
Sasa usije kwa jazba kama hivyo, msikilize kwanza mtu. Chipsi wapi?
Mimi wewe nisipokuja na jazba ni mume wangu saizi mjini mshike mshike kila mtu na chake.
Kila mtu na chake, lakini wewe umezidi. Wivu mwingine na kwa hatari.
Nisikushika cha kwangu.
Kila kitu kikizidi na kwa mtihani.
Wivu ni suna. Sema ukweli. Wewe si mwisi.
Damu kwenye mwili ikizidi na kwa mtihani.
Twende sawa. Sasa hii tuweze kushamba kile, twende sawa. Wivu ni suna. Ungenikuta wewe. Siku ile umenikuta bombani tu tunachota maji tuko wawili na mwanamume. Kila mtu akinga dumu lake na bado ulinionea choyo.
Sasa mimi kosa langu lipi? Hebu niambie.
Ni kosa lako wewe. Utashikilianaje na kiuno kumshika yule mwanamke? Kwanza nipe sababu hiyo. Ya kumshika kiuno.
Yaani wewe umesikia vingine, watu wanapenda kugeuza geuza maneno, watu wanageuza geuza maneno, watu wanageuza geuza maneno. Yule mtoto mimi nimemkuta njiani analia chozi tika tika. Namuuliza vipi? Ananiambia nimedondosha hela, nimetumwa ndio nikanunue viazi. Mimi nitaamini vipi? Kwa sababu mimi nimetumia hekima na busara, wema wangu umeniponza wasanii walivyoimba. Nimechukua ile, naambia basi twende nikakununulie chipsi, si chipsi. Akamwambia twende ukakununulie viazi ili upeleke viazi vya watu. Nimefanya mimi kosa, wote mkuja kunigeuzia mimi maneno. Si ndio hivyo?
Kosa linakuja pale kwenye kumshikilia hapa hivi kiuno. Yaani umemshikilia hivi na uhakika.
Nimemshikilia kiuno saa ngapi? Una uhakika? Una uhakika? Watu hawapendi mke wangu.
Tunabishana tena.
Watu hawapendi mke wangu.
Labda ndio uniambie hivyo.
Umenielewa? Mimi nakupenda mke wangu, nakupenda kweli kweli.
Lakini sasa nisikie hapo mimi hiki nimeelewa kidogo, ila sasa mimi siku nyingine sitaki kumshikilia mtu kiuno. Kiuno kinasababisha vitu vingi.
Sijamshikilia kiuno.
Kiuno wewe sasa pale utamshikiliaje pale kiuno?
Sijamshikilia kiuno. Watu hawapendi mke wangu. Umenielewa lakini? My sweet. Mimi nakupenda, nakupenda, nakupenda kweli kweli kupitiliza.
Nakuelewa.
Umekuja na moto mpaka nikaogopa nikute simu yangu.
Ndio kupa mia moja nikakuja.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi ni nuru, hawapendi kutuona mimi na wewe.
Bwana kashe vyombo mle bwana.